Ndugu yangu, nikiendelea katika kampeni ya kumuunga mkono mama kupitia Samialism, zile 4R za mama na za umoja, upendo, mshikamano. Nimekutana na kijana wetu mmoja hapa ambaye pia aliamua moja kwa moja kujiunga Samialism, na nadhani mtamuona hapa na atajitambulisha kujielezea yeye ni nani na anafanya shughuli wapi na anatokea wapi. Karibu kijana.
Yeah. Mimi jina langu naitwa Amiri Kalika Sauti. Ni mfanyabiashara wa soko la Zakhem. Kama mnavyoniona shughuli yangu ndo hii hapa. Nipo hapa toka soko limeanza na nimejisikia faraja sana au furaha kwa namna nyingine kujiunga na Samialism. Kwa hiyo na mimi ni mwanafamilia wa Samialism. Naombeni mnijali, mnipokee, tupeane ushirikiano katika kuendeleza Samialism. Ya kwangu ni hayo tu, nashukuru sana.
Je, hizi 4R za mama unazionaje, ambayo zinatangaza sera yake ni ya umoja, amani, upendo, mshikamano, msamaha. Je, unasemaje juu ya swala hili mama anavyoifanya hii kazi?
Of course ni jambo zuri. 4Rs zinatengeneza mazingira ambayo yanaweza akatulea vyema kiujumla, niseme labda kijamii, kisiasa, labda na kiutamaduni, kwa sababu 4Rs hakuna sehemu zilipo acha, zimeshika sehemu zote katika nyanja za usimamizi kwa kijumuiya, kinidhamu na kila kitu yani, na kidunia kiujumla. Of course tunashukuru sana kwa hizo 4Rs zilizotolewa kwa sababu zinaleta maridhiano, mshikamano, umoja na maendeleo katika jamii, na hivyo ndivyo inavyohitajika katika jamii.
Ikiwa kama Mtanzania na mwanatemeke na mfanyabiashara kwenye soko la Zakhem, nini kuhusiana na huu ushawishi ambao kwamba ni mzuri, jambo zuri liloletwa na kiongozi wetu Lowassa. Je, vipi unamzungumziaje kuhusu kijana wetu Lowassa na viongozi wako ambao walikuhamasisha zaidi kuwa nao pamoja? Hebu tupe kidogo tu ili tupate faida zaidi.
Kiufupi ni kwamba kizungumzia swala la Lowassa katika hili swala la Samialism, ni mtu ambaye anashawishi vizuri, ni mtu ambaye anataka amani na furaha vitawale katika jamii tulionayo, kwa sababu ukiangalia siku zote hakuna maendeleo bila umoja au hakuna maendeleo pasipo ushikamano. Kwa hiyo hata viongozi nao pia wanajitahidi katika kuendeleza swala la Samialism. Kwa hiyo mimi ninachowaombea, naombea tu dua njema, waendelee kuwa na moyo huo huo na wasisitize na watu wengine zaidi na zaidi ili waweze kuingia katika familia ya Samialism.
Sasa la mwisho nikwambie mama, unamtakia nini sasa katika hii umeshaiona miaka, tunakaribia miaka 4. Je, ungependa iweje katika kuhusu swala la mama kuendelea ama kutoendelea ama vipi? Ushauri wako tunausikiza kama wananchi.
Of course labda tu niseme kwamba mama ni mtendaji mzuri wa kazi. Kwa hiyo cha msingi naomba tu apewe mitano mingine tena, kwa sababu ni mchapakazi mzuri, ni mtendaji wa kazi vizuri, na mambo naona yanaenda vizuri pasipokuwa na wasiwasi.
Hongera. Tunashukuru, asante sana na tunakutakia kazi njema na mafanikio. Inshallah.
Amina. Ila mama mitano tena.
Asante, asante.